Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi ibadika as-salihin. Amma ba'du, faya khumas al-islam wa khurras al-aqida, usikum biwasiyati llahi subhanahu wa ta'ala alladhi awsa lil awwalin wal akhirin. Alhaq subhanahu wa ta'ala yaqulu: walaqad wassayna alladhina min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ndugu zangu katika Uislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusieni nafsi zenu katika suala kubwa ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehusia umma zote zilizotangulia, nako ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema walaqad wasaina, na kwa hakika tumekwisha wahusia alladhina min qablikum, wale waliotangulia kabla yenu, wa iyyakum, na nyinyi pia, anittaqullah, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu zangu katika imani, katika siku ya leo insha Allah tutazungumzia kuhusiana na faida ama matokeo mazuri yanayopatikana kwa yule ambaye ataamua kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake. Tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini huku tukiwa ni wenye kujua kwamba yapo matokeo mazuri ambayo mja akifanya hivyo yatapatikana. Na kabla sijaingia ndani katika maudhui, tuwekane wazi kidogo kuhusiana na uchamungu ni nini. Anasema mchamungu mmoja anaitwa Ibrahim ibn Adham akizungumza na kutoa taarifu kuhusiana na uchamungu, akasema alla yajida au alla tajida, uchamungu ni kuto kupatikana fi lisanika aiban, katika ulimi wako kuwe na kasoro ya aina yoyote. Huu ndio uchamungu. Yani uchamungu anavyotafsiri mwanazuoni huyu ni kule kutopatikana na kasoro katika mazungumzo yako, kwamba maneno yote unayozungumza ni maneno yaliyo sawa, maneno unayozungumza haumsengenyi mtu yoyote, maneno unayozungumza hausemi unafiki wala haudanganyi. Lakini akasema wa alla tajida almalaikatu fi af'alika aiban, na wasipate malaika katika vitendo vyako kasoro ya aina yoyote. Katika vitendo akawataja malaika, kwa sababu malaika ndio wanaoshughulikia mambo haya. Utakachokifanya wanaandika. Sasa utakapofika sehemu unachozungumza kipo vizuri, Vitendo vyako malaika wakiangalia vimenyooka, vipo kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka. Akasema wa alla tajida malikul arshi, na asikute Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndo mmiliki wa arshi, fi sirrika aiban, katika mambo yako ya siri yote kuna kasoro, yani kuna makosa. Sasa ukiangalia maelezo ya mwanazuoni huyu yameweza kumili sana katika maeneo mengi sana ya maisha ya binadamu, kwa sababu atazungumza, atafanya vitendo. Hivi vitu watu wanaweza wakaviona na wasivione, lakini atakapofika daraja ambayo hata katika mambo yake ya siri hakuna anayemuona isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa ni mwenye kutenda mambo yaliyokuwa sawa, huyu mtu anatafsiriwa kuwa ni mcha Mungu. Kwa hiyo tunavyosema tunahusiana kuwa wacha Mungu, basi ni katika kutenda mambo yote haya ambayo tumeyatafsiri. Usiwe na kasoro katika vitendo vyako, na ukiwa peke yako hakuna anayekuangalia, hakikisha unafanya kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhia. Huu ndio ucha Mungu. Sasa ndugu zangu, kwa maana hii ni kwamba suala hili ndiyo muhimili mkubwa wa muungano kati ya Muislamu na Mola wake. Ili uweze kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima uishi kama vile unavyotakiwa kuishi kicha Mungu. Na ukiangalia katika neno ucha Mungu, ucha Mungu ndiyo ambao ulimuunganisha Sayyidina Bilal na Salmanul Farisi. Bilali alikuwa ni Mwafrika, Salmanul Farisi alikuwa ni Muajemi, yani ni watu weupe ambao si Waarabu, wanaitwa Ajami. Sasa mtu mweupe na mweusi wakaungana wakawa kitu kimoja kupitia uchamungu. Na kupitia uchamungu akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, la fadla, hakuna mbora, liarabiyin ala alajami, hakuna mbora kati ya Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu, wala ajamiyun ala alarabiyi, wala kwa Mwajemi, yani asiyekuwa Mwarabu juu ya Mwarabu, wala aswadun ala alahmar, wala mtu mweusi kwa mtu mweupe au kwa mwenye rangi nyekundu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia akasema, inna akramakum indallahi atqakum, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atqakum ni yule ambaye ni mcha Mungu kuliko wengine. Sasa ndugu zangu katika imani, maisha haya tunayoishi na kutofautiana huku tulikokuwa nako na daraja hizi watu walizokuwa nazo, tumejiwekea matabaka kwa kukosa uchamungu. Leo hii kuna mazingira, tajiri hawezi kukaa na maskini, anaona kama ni kitu cha hovyo sana kukaa na maskini kutokana na mali alizokuwa nazo, kutokana na vyeo alivyokuwa navyo. Leo hii injinia hawezi akakaa na msukuma matoroli. Kwa sababu ya nini? Tumekosa uchamungu. Uchamungu umekosekana. Leo hii Tumejiwekea matabaka katika rangi zetu. Mwarabu anajiona yeye ni bora kuliko mtu mweusi, au mzungu anajiona yeye ni bora kuliko mtu mweusi. Kwa sababu gani? Uchamungu haupo. Katika tarehe tunasoma kipindi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amehama kutoka Makka kwenda Madina, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaahidi katika Suratul Fath kama sijakosea, akaahidi kumrudisha katika Makkatul Mukarram. Sasa alivyorudi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameingia Al-Kaaba akakuta asnam, akakuta masanamu, akawa anayavunja yale masanamu. Alivyomaliza ile harakati, akawa amempandisha Bilali ibn Rabaha kwa ajili ya kutoa adhana. Anampandisha Mwafrika mweusi atoe adhana mbele ya maswahaba zake takribani 1400. Alafu yeye ndo anakuchagua nenda katoe adhana. Kulikuwepo na baadhi ya watu walizungumza maneno mabaya, wakasema hivi Rasulullah, hivi mtume wa Mwenyezi Mungu hajamuona mtu yoyote mpaka amteue huyu kunguru. Yaani Mwarabu anamuita mtu mweusi kunguru. Yaani hajaona mtu yoyote wa kuadhini mpaka anamteua kunguru huyu ndio atutolee adhana. Kwa ni maneno mabaya sana. Na kupitia maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala alishusha aya ambayo itasomwa mpaka siku ya Kiyama, kumwita mtu mweusi kunguru kwa sababu ya cheo alichopewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoa adhana. Na ninawaambia nyinyi mabilali, ukichaguliwa na imamu uadhini sio cheo kidogo. Nilishawahi kuzungumza katika mimbari hii ubora wa kuteuliwa kutoa adhana. Sasa kwa sababu hiyo tu ya maneno hayo ya kejeli, ikashuka aya ambayo tunaisoma katika Suratul Hujurati mpaka siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuhan nasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin, hakika tumekuumbeni kutokana na mwanaume, wa untha, na mwanamke, waja'alnakum shu'uban, na tukakufanyieni kuwa nyinyi ni mataifa, wa kabaila, na makabila mbalimbali. Usije ukaona wewe Mnyakyusa, usije ukajiona wewe ni Msafa, ukawa unajifaharisha na kudharau makabila mengine. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia lengo la kutofautiana makabila na nchi tofauti tofauti, lengo litaarafu, tupate kufahamiana. Utakapozungumza wanajua huyu katoka Mbeya Tukuyu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna akramakum indallahi atqakum, hakika aliye bora kuliko wote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atqakum, ni yule mwenye kumcha zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa bora kwa namna unavyojiona wewe, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu wewe utakuwa ndo fukara wa mwisho. Kwa ndugu zangu katika imani, huu ndio Uislamu. Hivi ndivyo ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walikuwa wakiishi katika misingi hiyo, na ndiyo maana watu walikuwa ni wenye kuathirika na wenzao. Yaani wewe mwenzio akiwa na shida, shida yake ni kama ya kwako, lakini sisi ni tofauti kwa sababu tuna ile hali ya umimi, ulicho nacho wewe basi mwingine asikipate, au hata kikipata asije akakuzidi. Tumeacha ucha Mungu. Lakini tukiamua kuwa wacha Mungu, wallahi mambo yetu yote yatakwenda sawa. Sasa hii ni utangulizi kuhusiana na ucha Mungu. Ndugu zangu katika imani, Sasa kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatilia taufiki katika nyoyo zao, wana hata ile nusu ya uchamungu, watapata faida gani? Watapata malipo gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tumeshajua uchamungu ni nini, na vile vile unatakiwa kuelewa wachamungu ni wakina nani na watakuwa na hadhi ya aina gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala yaqul, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qamar, anasema innal muttaqina fi jannatin wa nahar, hakika ya wacha Mungu, angalia hadhi, fi jannatin wa nahar, wataingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu, wa nahar, sio tu katika pepo, na watamilikishwa mito ya asali kama alivyosema katika Qur'an, na mito yenye pombe ambazo hazileweshi. Wacha Mungu watapata hadhi hiyo ya kumiliki mito na kuingia katika bustani za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unachokitaka ni nini binadamu? Kama unatafuta hali na mali, unatafuta mali kwa jitihada kubwa ili kuishi maisha mazuri katika dunia, hakuna maisha mazuri yanayozidi pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo itafute kwanza pepo kabla hujatafuta vitu vingine, na njia ya kuitafuta pepo ni kuwa mcha Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hadhi hii ya kuingia pepo yenye mito, akaendelea akasema innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Ataingia tu si katika pepo, fi maq'adi sidiqin, katika makazi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kayaridhia, yani makazi ya kweli. Hauna makazi duniani kuliko makazi yaliyokuandalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inda malikin, tena sio hivyo, mbele ya mfalme muqtadir, mwenye uwezo mkubwa. Yani ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakaa katika pepo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya maandalizi binadamu. Ewe Muislamu, fanya maandalizi. Tufanye maandalizi ya nguvu kwa ajili ya kwenda sehemu hiyo. Ndio maana akasema mshairi mmoja, tazawad, akasema min hayatika lilmaad, jiandae, andaa zawadi katika maisha yako, lilmaad, kwa ajili ya nyakati za mwisho, yani nyakati ambazo zinaondoka, nyakati ambazo tutakuja kuishi sisi milele na milele. Anasema waqum lillahi wajma khaira zad, nasimama, fanya matendo lillahi, kwa ajili ya Allah, wajma, na kusanya, khaira zadi, zawadi ambazo ni bora kuliko. Zawadi iliyokuwa bora ndugu zangu ni uchamungu. Zawadi iliyokuwa bora ni uchamungu. Sasa hii ni faida ya kwanza atakayoipata mja yule ambaye atakuwa ameamua kuishi kama vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha, akaamua kuchunga ulimi wake, akaamua kuchunga vitendo vyake, akaamua kuwa makini katika siri zake, akijua kabisa hawezi kumficha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ambaye anatujua siri zetu na anazijua dhahiri zetu. Utamficha shekhe asikuone, utamficha kila mtu asikuone, Lakini Allah subhanahu wa ta'ala la yakhfa alayhi khafia, hakifichikani chochote kwake yeye. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ud'u Allaha ya fawza almustaghfirin, istaghfirullah.